Tunapoenda kuoa mke, iwe kijijini au iwe mjini.
Mkienda kuoa.
Lazima watu tuwe wengi, kwa tunaondoka na kosta zetu mbili Gea.
Mm.
Kosta mbili zile mpepe mpepe, watu anaicheza anavijua mwenyewe anavyojua.
Mm.
Na huwa tukikaribia sehemu ya baba pale ndo anapoenda kuoa bi harusi. Huwa tunapenda wanaume wanne au watano wawe mbele ya gari ya bi harusi na nyuma ya bi harusi ambayo kosta inafuata.
Mm. Mhm.
Sasa Gea kazi yao wale watu wanakimbia. Yaani wanashindana ile gari ya bwana harusi.
Mhm. Mhm.
Wao mbele, bwana harusi wanakimbiza wale watu.
Mm.
Na sarakasi juu. Sasa kwa wageni ambao wenzetu hawajazoea yale mambo na mambo ya ajabu.
Ndiyo.
Sasa juzi tumeenda kwa wapi? Chanika.
Mm.
Kwenda kwa Chanika tushazoea kaida yetu hiyo.
Mm.
Wale watu kama kaida tumeshatanguliza mbele.
Mm.
Kumbe dereva gari breki imefanyaje? Imefeli. Sisi tunashangaa gari tu nyuma inatibu, yule dereva anaambia tukimbieni. Sasa tunashangaa mbona watu wanazidi kukimbia.
Wana
Kipi anayetoa shingo bwana breki imekata. Sasa tukashangaa kama alikuwa spidi mbele gari katangulia mbele.
Eh.
Wao itatangulia kukimbizana ile gari. Gari inakuja kwangu vumbi yatimka. Wale wamekazana wanatokoma kule kwenye majani, gari iko nyuma yao.
Gari imembeba bwana harusi haina breki.
Bwana harusi nakwambia vile tai la kichwani limedondoka chini kama kichwa kizima ambayo kimbia mtagongwa gari breki haina. Sisi kabidi tusimamishe costa.
Eh.
Kusimamisha costa gari kwa inapita kwamba jamani wanaume kimbizeni gari. Kwa hiyo kai kama vichekesho pale kijiji Chanika.
Mm.
Chanika nani dampo.
Mm.
Wametoka kwa wanaume wenye nguvu wanakimbiza ile gari na mbele wazi kutoka. Jasho natoka wale baba wamekimbia mpaka katokea mtu akasema jamani kwani msitawanyike pembeni gari pite mbele.
Wao wana lazima kukimbia.
So wamelewa.
Ah, wamelewa.
Kwa hiyo wanakimbia kwa nyuma mbio. Yaani wananyoka na mbio. Sasa kwa bwana harusi pale kulivyo kulikuwa watu wanacheza muziki.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Sasa wale watu sisi wakasema jamani hii ni hatari, unaweza kugonga wacheza muziki.
Wa. Mm.
Ikabidi yule mwenye bwana harusi aende akatoa sauti. Nyie mlokimbia watanyisheni. Gea.
Watawajisha watu.
Hatujamuona DJ wala mchezaji, ile gari imeenda kugonga kwenye maspika. Tulisikia tu mki kweupe.
Ngoja. Akaambia tuta. Kaambia watawajisha watu.
Tawanyisheni kwa wale vitoka kule mkoka. Jamani kimbieni gari imevua. Pale sisi wote gari kweupe.
Sasa kwani bwana harusi kapata gari haina breki.
Yaani hiyo, yani unajua huko wanafanya, yani huko sisi tunapotoka kumfunga bwana harusi. Yule mwenye timbwembwe gari wana kama wanataka kuidondosha wanaweka tairi moja hivyo hivyo.
Ah, kubwa.
Ile ni hatari. Natoka tunavuja huko wewe tulisema bwana hiyo sio vizuri.
Mm.
Lakini watu huku si hatuelewi kwa sababu ile gari ameenda kodi gereji. Mwenyewe gereji gari imepambwa lina mistika.
Eh.
Sasa ile gari mnalichukua. Lakini mimi bovu naitengeneza. Na kwa sababu mwenyewe tushazoea gari kwa mbele tunakimbiza mbele na nyuma tukajua ni kawaida. Sasa tunashangaa wale mbele mbona wamezidi spidi.
Mm. Mm.
Alafu yule dereva sasa jicho limemtoka anafanya hivi, bwana harusi anamwambia kimbia, ndio hicho kilichoshangaza sisi.
Mm. Mm.
Kufika pale kabisa sisi tushuke.
Mm.
Kushuka pale mispika imedondoka chini, muziki umezima, bwana harusi kavimba hapa kichwa nundu hili.
Mm.
Kichwa kajigonga kwenye spika si atuelewi. Kabidi tumtoe bwana harusi tushuke naye chini. Kushuka naye chini wale waliotangulia mbele ndo hatuwaoni walipoendea Gea.
Wamekimbia moja kwa moja.
Sasa ikabidi bwana harusi aseme jamani kweli tumeshuka hapa lakini watu wametawanyika ndo wanaanza kurudi. Kwani tatizo ni makutani vipi?
Mm.
Ikabidi tuuze wao walokuja tulikuja nao wameenda vipi? Ndo akatokea mjumbe akasema mimi ndavutoka huku nimeona tu watu tano wapita kwenye yale majani ya miwa wametoka mambele.
Mm. Mm.
Umeona Gea tabia hii sio sisi watu wengi wanapenda kuifanya, kumwambia dereva yumbisha tumwage tumwage.
Mm.
Kufika pale hii picha linaanza, bibi harusi bwana mama wa bibi harusi analia.
Kwani?
Mimi sikubali, kama kuja mmekuja kwa mkosi mpaka mnatanisha barabara toka mlikotokea, watu wakaanza kukimbia na magari.
Eh.
Mimi sitaki mwanangu aondoke, huo mkosi mkubwa, mnamchukuaje mwanangu?
Mm.
Mimi sikubali.
Mm.
Kigari kile kinatoa spika juu, maana kigari gari yenyewe nani wanakiita Vix, sio Vistis.
Mm.
Hebu niambie Visti timke vumbi, afu uambaye imetumka breki, si kuna vita Visti au tuna vita chula.
Ile hivyo hivyo.
Kwa hiyo yule katimka vumbi, moshi unatoka kwanza, ile gari kifaa kaka ikagunia la mkaa, moshi unatoka hapo.
Eh.
Kaibi mama harusi aliye gari lenyewe tukupiga breki moshi kaka umekuwa kuni, mimi sikubali.
Mm.
Bibi kaenda kulia kwenye majani. Sasa kwa sababu gari yetu watu wameelewa, kabila bibi mwanga mwanga anamlilia mwanae anaolewa.
Ah.
Ikabidi wale walokimbia mbele wakarudi Gea, wamechoka au vumbi. Sasa tukabidi tumchukue bibi harusi tumpande naye kwenye costa. Ilikuwa Jumapili hiyo.
Mm.
Bibi harusi kapanda kwenye costa, ni kama tulikuwa tunamkosi dada yangu.
Mm.
Kaka siti ya mbele na bwana harusi. Kibicho bwana harusi nundu limemshika kila gari kienda shika kichwa kana kanda. Kujisia mwenye kichwa kinavoniuma.
Mm.
Tunafika haya maeneo ya nyumbani.
Mm.
Gea ng'ombe anakuja wangu wangu upande wa gari. Bwana harusi tukamwambia hapa tusiingie Msimbazi.
Mm.
Kimbiza gari mpaka Barakuda.
Mm.
Kila mtu kashika roho yake. Hakuna hata mtu alipiga kelele. Yaani kama lishughuli Gea tuseme ilikuwa kama na mkosi. Kwa hiyo kwa staili hii watu wakasema shughuli imelogwa, kuna mtu anamchukia nani? Bwana harusi kuoa leo imemuuma. Ndio maana kamloga ili mwenzie apate mwandamo.
Toka tulivyotoka magari kose breki.
Mm.
Tunafika Vingunguti, mwenzangu ng'ombe kaja kumpiga kwa nyuma nyuma. Na huku ndo tabia zetu Gea, kama mtu na watu wana ushirikina Gea.
Mm.
Kitu chaona mtu kaolewa huku, mimi mwenyewe nimehakikisha kaolewa. Kaolewa, ndoa imeenda vizuri. Siku mbili tu mwanamke akilandana anaweseka.
Mm.
Aona kama mjitu tunamuita usiku, anapiga mikelele.
Ah.
Mwanamume kampata kai siwezi kuoa mwanamke chizi, kumbe wanafanya mitendo tu ya kuchezeana. Na wanaume huko huko unatembea na sisi kutoa na kuwa mbali. Kwa hiyo kitendo hiki kinatuuma kwa watu wa KIJIWENONGWA.
Ah.
Usiwezi kutuvunja heshima kwa wewe mbali. Hapo ndo tukubali. Mwisho wa siku mwanamume akwambia nimsamee mpenzi wangu mimi naoa.
He?
Unamuuliza kwa mimi na mkosi? Mimi na sura nyani.
Eh.
Awe mwenzangu mwanamke wa starehe tu, kwa sababu kila siku unaniomba rabia na michips.
He?
Naenda kuwa mwanamke wa ndoa. Hivi wewe binadamu utashindwa kuumia roho? Ndio unamwangalia kazi yake nini, bodaboda unamtafutia jini.
Mhm.
Akiingia babani mwajali ngwa buhana, maisha yanaendelea. Mnakaa wote chini. Huku shaona bwana harusi kaoa kapigwa makofi ya mashavu usiku mpaka asubuhi, basi masikio asikii. Alompiga namjua.
Ah.
Wako washaoana mko ndani.
Mm.
Kasikia mikofi ya mashavu baba yake mke wake anapigwa. Mke ambao sikio anayekupiga mpaka masikio mpaka basi. Tumekuja kupata tete yake hivyo wanachezea watoto wanawaacha. Je, unaweza kukaa na mwanamke mwanamke mzuri sana wa kupendeza wa kutumia mabaki sio ndoa. Wakati sie binadamu tunatamani na sisi tuvae shela tupendeze. Ndio maana watu huko bora akatupeleke kwa mganga akukobeshe.
Kuona huyo bwana harusi gari lokata breki naye amerogwa.
Sasa mtu anavizia kwanza, anamuuliza jirani, kwani anaona kigali gani? Kiviksi. Kinapaki wapi? Gereji. Mtu anakwenda usiku kwa usiku hiyo.
Eh.
Kinafanywa manyanga nyanga hicho. Akiwasha juu kusimamisha mpaka breki yake kama kwenye jumba la mtu kama mti. Yeye ni yake hata bwana harusi afe akikoza Mwenyezi Mungu ndo atapata misikisiko hiyo. Na kwa staili hiyo tumeomba tusikae mbele ya gari tunapoenda kuoa.
Ah.
Haya leo ya Mungu wa watu wamekimbia vile, kama angekuwa gari na mbio kushinda wao jagongwa akafa.
Wangeku.
Lakini sisi hatusikii. Kikubwa cha watu kutokana na misikitiko hiyo ni kutokana gea wanaume wanatuacha sisi waenda kuwa sehemu za mbali.